Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine habari nzito zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari kuhusiana na ukosoaji mkubwa ambao Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuupata kutoka katika kambi za maafisa wa polisi. Sasa ningependa tutizame kipande hiki cha video chake Mange Kimambi ambaye ameweza kuchapisha taarifa hii, na ndipo ambapo niweze kukufahamisha nilichokuwa nimeweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Yaani hivi kimenuka. Sasa ni hivi, mnaambiwa huyo Mkunda wanajeshi wenyewe hawamkubali. Yani wanajeshi wenyewe hawamkubali huyo Mkunda, huyo mama. Yaani mnaona nyinyi wananchi jinsi hamumtaki, wanajeshi wenyewe ndio hawamtaki huyo mama hivyo hivyo.
Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, hatua hii ni hofu kubwa kwa chama cha CCM. Ila kwanza kabisa, kabla nikufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, kwani kipindi ambapo utaweza kulike video hii, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote ambao wanazidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kutusaidia kufanikisha azma yetu ya YouTube channel hii kufika 100,000 subscribers kwa hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Naam, mtazamaji wangu, amini usiamini, hatua hii imekuwa ni pigo kubwa kwa chama cha CCM na hata serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, kutokana na yale yote yanayozidi kuyapanga kwa ajili ya kufanikisha azma yao ya kurejea afisini kwa mara nyingine kwa uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2025. Naam, mtazamaji, hatua hii inaonyesha jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya Tanzania wameweza kuchoshwa na serikali hii ya awamu ya sita na hata kutokuwa tayari kuwapigia kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndiyo jambo sawia ambalo Mange Kimambi anazidi kufichuka na kuibuka na taarifa nzito kuhusiana na jinsi gani ambavyo viongozi wa serikali ya awamu ya sita hata wameweza kupoteza imani kwa maafisa wa polisi wa ngazi za juu. Mtazamaji wangu, hii inazidi kuashiria yote aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa yupo sahihi. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, idadi kubwa wananchi wa Tanzania wanazidi kumpendekeza Mheshimiwa Tundu Lissu kwani kuingia Ikulu, kwa kuwa ndiye kiongozi pekee aliyekuwa akizungumza ukweli na pia kuwa katika nafasi bora kuelewa kilio cha wananchi wa Tanzania, tofauti kabisa na kile kinachozidi kushuhudiwa na serikali, kinachozidi kushuhudiwa na Watanzania chini ya serikali ya awamu ya sita, na sio wananchi pekee, hata kama ulivyoweza kutizama kipande cha video chake Mange Kimambi nilichokutanguliza awali, kikionyesha jinsi gani ambavyo hata maafisa wa polisi baadhi yao kutokuwa na imani kabisa na serikali hii ya sita, iwapo ndio sahihi kwa wao kupewa jukumu la kuongoza taifa la Tanzania katika serikali ya awamu ya saba. Naam, mtazamaji, hatua hii inazidi kuashiria mwemko mpya wa siasa katika siasa za taifa la Tanzania, hatua ambayo inazidi kumweka Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa katika nafasi bora kwa yeye kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025. Naam, mtazamaji wangu, kuanzia hapo awali Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akiaminika kuwa kiongozi pekee ambaye amekuwa akizungumza ukweli na yale yote aliyokuwa akiyafanya kwa ajili ya taifa la Tanzania, sio kwa manufaa yake binafsi bali kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, hatua ambayo hivi sasa wengi wanazidi kumwamini sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, ijapokuwa yupo chini ya mikono ya serikali ya awamu ya sita. Ila kwa mara nyingine swali litaweza kuibuka, je, kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu atakapoweza kuachiwa huru kwa njia moja ama nyingine na kurejea katika mikoa mbalimbali kutoka huko gerezani, je, hatua hii itaweza kumweka katika nafasi gani Mheshimiwa Tundu Lissu? Kwa njia moja ama nyingine, Idadi kubwa wananchi wa Tanzania waliokuwa na imani naye Mheshimiwa Tundu Lissu basi wataweza kumwamini. Vile vile wale ambao walikuwa hawana imani naye Mheshimiwa Tundu Lissu, je, wataendelea kusalia kuamini serikali ya awamu sita ama wao pia wataweza kumwamini Mheshimiwa Tundu Lissu? Jambo hili linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo hivi sasa alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu ndio wakati mwafaka kwa Watanzania wengi kuzingatia na kuwa makini. Iwapo halitaweza kufanyika, basi alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusiana na Watanzania, iwapo kwa mara nyingine viongozi hao wa serikali ya awamu ya sita wataweza kurejea afisini, basi waweze kujitayarisha katika miaka mitano ijayo wataweza kupitia ngumu hata nafuu kwa kile wameweza kupitia katika serikali ya awamu ya sita. Sasa mtazamaji wangu, hatua hii imeweza kusababisha idadi kubwa wananchi wa Tanzania kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi ameweza kuchapisha katika mitandao yake ya kijamii. Wengine wameweza kufanikiwa kukubaliana naye, kumwamini, ila mimi hapa imekuwa ngumu kuweka video hiyo yake Mange Kimambi kwa ujumla ama ikiwa yote kutokana na sheria za mitandao hii ya YouTube. Hivyo basi kama hujaweza kufanikiwa kupatana na video hiyo yake Mange Kimambi na ungependa kuitazama kwa urefu ama ikiwa yote, ni vema iwapo utaweza kuitazama katika ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram, hatua ambayo utaweza kuona jinsi ambavyo hivi sasa idadi kubwa ya Watanzania kukubaliana na alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani video hii pia imeweza kupata takriban likes milioni 50, takriban watazamaji 500,000 kunradhi, chini ya masaa matatu. Mtazamaji wangu, amini usiamini, hivi sasa Watanzania wengi wameweza kuchukua mkondo mpya wa siasa katika taifa lao, wakiamini kwamba mabadiliko lazima yaweze kufanyika katika uchaguzi huo mkuu wa mwaka 2025. Iwapo halitaweza kufanyika kwa njia moja ama nyingine, basi wataweza kupitia kipindi kigumu katika serikali hiyo ya awamu saba, iwapo viongozi wa serikali ya awamu sita ndio watakaopewa nafasi kwa wao kuongoza Jamhuri ya Tanzania kama viongozi wakuu wa serikali ya awamu sita. Mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na alichoweza kukizungumza Mange Kimambi, vile vile jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kupoteza imani kwa wakubwa na wadogo, na hivi sasa sio vijana wa Gen Z pekee ambao hawangependa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kurejea afisini, bali hata baadhi ya maafisa wa polisi kama ilivyoweza kuratibiwa naye Mange Kimambi. Tuachie maoni yako, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.